Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika siku 10 za maombi ambayo ni mpango wa Mungu kwa mwaka huu. Tunapoanza tuanze na Bwana, na tunapoanza na Bwana leo, Mungu wetu anatamani tujifunze somo la kwanza kwenye hizi siku 10 za maombi. Somo la kwanza ambalo lina kichwa cha somo kinachosema wingi si hoja. Wingi si hoja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na ulinzi wako. Asante Mungu kwa kuwa nasi, asante kwa kutupatia afya njema, asante kwa kutupatia mwaka mwingine. Tunapoanza mwaka huu Yesu, tunaomba tutembee nawe. Tunapoenda kujifunza neno lako, naomba uweze kutufundisha sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu, msikilizaji wangu, ni somo la kwanza ambalo linasema wingi si hoja. Na fungu letu elekezi linatoka katika kitabu kile cha Waefeso 5 mstari wa 15 na 16, nalo linasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Zamani hizi ni za uovu. Wingi si hoja. Mwandishi na Mungu mwenyewe anatamani tujifunze juu ya maisha yetu. Kuwa na vitu vingi ambavyo yeye amekubariki kwa nguvu zake ukawa navyo, isiwe hoja kwako kwamba kwa sababu unavyo usimtafute Mungu. Na wakati huo hakikisha ya kwamba tunapoendelea kutafakari somo la leo, tuangalie jinsi gani ambavyo watu wengine wanaishi. Na anasema yeye mwenyewe Mungu, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Nikukaribishe rafiki yangu katika somo la leo. Tuenende kama watu wenye hekima, lakini tusienende kama watu wasio na hekima. Kuwa na vitu vingi, kuwa na mali isiwe shida katika maisha yetu, isiwe shida ya kwamba tumsahau Mungu. Kwa haraka pasipo utulivu tunajidanganya kwa kuamini kwamba tunaweza kumfuata Mungu bila kuacha kila kitu kingine ambacho kinavuta usikivu wetu. Lakini tunapotumia mawazo haya ya uongo katika kutembea kwetu na Mungu, tunakuwa tumedanganywa. Rafiki yangu, kuwa tayari kuacha yaende. Hayo mambo mengine ambayo unayakumbatia yatakufanya usiurithi ufalme wa Mungu. Wingi si hoja katika maisha yako. Vile vichache ulivyo navyo vikufanye kusogea kwa Yesu Kristo. Usijiinue kwa mali ulizo nazo, kwa utajiri ulio nao, lakini jinyenyekeze kwa Yesu Kristo. Somo la leo linatukumbusha ya kwamba vitu tulivyo navyo, mali tulizo nazo zisiwe kipaumbele chetu katika maisha yetu, lakini tumkumbuke Mungu ambaye ametupatia hivyo vitu. Hatuwezi kuwa na kila kitu, hatuwezi kukumbatia ulimwengu anasa na anasa zake za kimtego na baraka za Mungu. Kufikiria hivyo ni kosa la kufisha. Mtazamo huu wa ununuzi unaambukiza fikra zetu na kuathiri maisha yetu ya kiroho. Rafiki yangu, ninakutia moyo katika siku hii ya kwanza, rafiki yangu. Tunapoendelea na maisha haya katika ulimwengu huu, jitahidi kuishi kwa vichache, usiishi kwa vitu vingi. Ishi kwa vichache, maana hivyo vichache ndivyo vitakufanya urithi ufalme wa Mungu. Maisha yenye mlundikano wa vitu vingi humwacha muumba wa ulimwengu wote, humwacha muumba wa ulimwengu wote nafasi kidogo sana. Lazima tuelewe kuwa na vichache ni bora zaidi. Hatuwezi kupata uzoefu wa baraka zaidi kiroho, muda zaidi wa maombi, zaidi ya chochote katika maisha yetu ya kiroho, ikiwa tu tutajaribu kukiongeza kwenye masahani iliyojaa tayari. Rafiki yangu, ni kweli kwamba hata unapokuwa kwenye ile meza ambayo imepangwa mahotipoti, unapokuwa unachota chakula, angalia na mahotipoti yaliyopo. Rafiki yangu, Angalia na mahotipoti yaliyopo mbele yako. Usichote tu hotipoti la kwanza chakula kikajaa kwenye sahani. Wingi si hoja, yako mazuri mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, nikutie moyo, wingi si hoja ndilo somo letu la kwanza kabisa katika hizi siku 10 za maombi. Mungu wetu tusaidie kuishi kwa vichache, sio lazima kuishi kwa vingi alafu vitufanye tusiurithi ufalme wa Mungu. Mungu akubariki rafiki yangu tunapoelekea katika siku ya pili na ya tatu, ya nne na ya tano mpaka ya 10. Mungu aendelee kutupatia mambo ambayo ni mahitaji ya maisha yetu, majibu ya maombi yetu yajibu sawasawa na mapenzi yake. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.